Naam, mtazamaji, vita baina ya naibu wa rais Rigathi Gachagua na yule ambaye ni kaimu katibu wa chama cha UDA, namzungumzia Mheshimiwa Hassan Omar, vinaonekana kushika moto, ambapo sasa yule ambaye ni Mheshimiwa Hassan Omar ambaye aliweza kuchukua nafasi ya Cleophas Malala ambaye alikuwa katibu mkuu wa chama cha UDA amefunguka na kuendelea kumshambulia naibu wa rais Rigathi Gachagua, na ambapo wakazi wa eneo la Mlima Kenya hawajafurahia kuhusiana na matamshi ya Mheshimiwa Hassan Omar ambaye alisema kwamba sasa Rigathi Gachagua aliteuliwa wala hakupigiwa kura, na ambapo sasa anasema kwamba endapo rais William Ruto aliweza kupigiwa kura na wakazi wa eneo la Mlima Kenya, na si eti kwamba ni Rigathi Gachagua ambaye alifanya viongozi hao ama wakazi wa eneo la Mlima Kenya wakaweza kumpigia kura Rais William Ruto. Na swala hili limeweza kuwachangamsha wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya na hasa wanasiasa kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wanasema kwamba sasa Mheshimiwa Hassan Omar anafaa kuweza kumheshimu yule ambaye ni naibu wa rais Rigathi Gachagua, kwani naibu wa rais Rigathi Gachagua ndiye aliweza kufanya wakazi wa eneo la Mlima Kenya wakaweza kumpigia kura Rais William Ruto. Hebu tuweze kusikiza tu Hassan Omar ambapo aliweka wazi kwamba sasa Rigathi Gachagua alifaa kuweza kujiuzulu endapo hafanyi kazi na Rais William Ruto.
Just as the president was trying to prosecute a solution, the deputy tries to scuttle it because his is a confrontation that he is inviting. There are two options. I was there when you were being selected, not elected, as deputy president. You were selected on the basis that the mountain had agreed to vote for William Ruto. You were selected because it was an appreciation that we needed a candidate from the Mount Kenya region. It could have been Kithure Kindiki. It could have been Kimani Ichung'wah. It could have been Ndindi Nyoro. It could have been Mama Alice. It could have been anybody. The outcome will be the same, will have been the same. We went there to vote for William Ruto, for you to assist him. We didn't elect you as a co-president. Learn the constitution. You are the principal assistant to the president. You are not a co-president. If you start to undermine the presidency, we shall also stop to respect the office of the deputy president, not as an office, but as a person. And therefore, we are asking you for one issue. You were selected, and I repeat it, you were selected. I was there when you were being selected. The decision to select you over Kindiki changed in a couple of hours, about 12 hours. It could have been Kindiki as deputy president. It's in public domain.
Not on competence, it was on entertainment.
Yeah. So therefore, we are asking you, and you are now casting aspersions on the decisions of the president to select Noordin Haji or to appoint Noordin Haji as Director General of the NIS. Yet, the same president took it in his wisdom to appoint you or to select you as deputy president. And therefore, if you feel uncomfortable, if you feel there are votes you brought on board, as the rest of the speakers have said, exit the scene. Go and prepare yourself for a contest in 2027, and let us see which Kenya will elect a tribal bigot as president. Thank you.
Naam, mtazamaji, vile umesikia, huyo ni Mheshimiwa Hassan Omar ambaye aliweka wazi kwamba sasa naibu wa rais Rigathi Gachagua anafaa kuweza kushirikiana na Rais William Ruto, lakini jambo ambalo limeweza kuwakadhabisha wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya ni kuhusiana na matamshi ya mheshimiwa huyu ambaye anasema kwamba hata kama Rais William Ruto angeweza kuteua mtu mwingine kutoka eneo la Mlima Kenya angeweza tu kupita kura, ambapo sasa baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wanataka Hassan Omar aweze kumheshimu naibu wa rais Rigathi Gachagua. Ikumbuke kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua alifunguka na kuweka wazi kwamba hata hakuweza kupata habari yoyote kuhusiana na hatua ambayo iliweza kuchukuliwa na chama cha UDA ya kuweza kumfurusha yule ambaye ni Mheshimiwa Cleophas Malala, na ambapo pia tuliweza kushuhudia Mheshimiwa Cleophas Malala alifichua kwamba baadhi ya viongozi kutoka ndani ya chama cha UDA walikuwa wamepanga njama ya kuweza kumbandua Mheshimiwa Rigathi Gachagua uongozini, na ambapo aliweza kutaja tu baadhi ya viongozi hao akisema kwamba njama ya viongozi hao ilikuwa ni kuweza kumng'atua yeye pamoja na naibu wa rais Rigathi Gachagua uongozini. Na sasa Hassan Omar anasema kwamba sasa Rigathi Gachagua si eti kwamba yeye aliweza kupigiwa kura na wananchi, bali yeye aliweza kuteuliwa tu na Rais William Ruto. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Hassan Omar anafaa kuweza kumheshimu Rigathi Gachagua? Kumbuka kwamba hawa ni viongozi wote ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na pia ni viongozi wa chama cha UDA, na ambapo Wakenya wengi tu wanajiuliza maswali chungu nzima kwamba itakuwa Chama tawala, nazungumzia chama cha UDA, viongozi wanaendelea kuzozana wakati ambapo tunajua kwamba wao ndio wako na mamlaka ya kuweza kuongoza taifa hili la Kenya. Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.